Pacome awatajirisha nyota Yanga, wachota milioni 200. Nyota wote wa Yanga ukipishana nao kuanzia leo watakuwa wananuka noti. Ni baada ya ushindi mzuri wa mabao 3-0 walioyapata katika timu hiyo, ambao mabosi wao ukawashawishi kuwapa bonus ya shilingi milioni 200. Yanga hivi karibuni walipata ushindi huo dhidi ya Medeama ya nchini Ghana, ambao walicheza mchezo wa 4 wa hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliojaa upinzani mkubwa, mabao ya Yanga yalifungwa na kiungo fundi Pacome Zouzoua ambaye bao lake la tatu Bakari Mwamnyeto na Mudathir Yahya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba ndani ya kamati ya mashindano ya timu hiyo, wachezaji hao walitarajiwa kukabidhiwa bonasi hiyo ya shilingi milioni 200 siku ya jana. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa bonasi hiyo waliahidiwa siku moja kabla ya mchezo huo, wakati viongozi walipokwenda kuitembelea kambi ya timu hiyo walioiweka kijiji cha Victon Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ameongeza kuwa bonasi hiyo wamekabidhiwa haraka kwa lengo la kuongezea hamasa na morali ya kupambana katika michezo mingine ya kimataifa watakayoicheza dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria kwenye uwanja wa Mkapa na Al Ahly utakaopigwa huko Misri. Na nukuu maneno yake: "Uongozi tunataka kuona tukipata ushindi katika michezo yote miwili tuliyoibakisha ya kimataifa, kwa kuanzia huu wa kwanza tutakaocheza uwanja wa Mkapa dhidi ya Belouizdad kabla ya kwenda kumalizia Misri na Al Ahly, kwani michezo yote hiyo ndiyo itaamua hatima yetu ya kufuzu kucheza hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo ndiyo sababu ya kutimiza ahadi yetu kwa wachezaji wetu. Kati ya michezo hiyo tuliyoibakisha yote migumu, lakini tunaamini tutafanikiwa kufuzu robo fainali licha ya uoga wa mashabiki kubakisha michezo hiyo na timu za Waarabu. Tunaamini ubora wa timu yetu kupata matokeo mbele yao, amesema mtu wa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amezungumzia hilo kwa kusema hivi na nukuu maneno yake: "Bonus ipo na siri ambayo katika mikataba ya wachezaji wetu, kila timu inapopata ushindi, lakini inategemea na ukubwa wa mechi husika. Hivyo sitaweza kiwango cha bonasi hiyo tunayoitoa kwa wachezaji wetu, amesema Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.